بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي خلقنا وأوجدنا وأوجد كل شيء، ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا Muhammad بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسائر الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. ثم إن الله تبارك وتعالى يقول، وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء، ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا، هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, Allah kwa fadhila zake na kwa rehma zake ametuchagua tena kwa mara nyingine tukusanyike katika moja ya nyumba zake tukufu kwa ajili ya kudarasishana kitabu chake kitukufu kwa kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Tunasema kwa neema hizo alhamdulillah thumma alhamdulillah. Lakini pia tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na kwa neema zake alizotuneemesha tukajumuika katika moja ya nyumba zake kwa ajili ya darsa hizi. Kupitia darsa hizi tunamuomba Allah subhana akatukusanye pamoja na mtume wetu Muhammad katika pepo za Firdausi tukiwa maghfurina. Darsa letu bado linaendelea katika Suratun An-Nahli, na aya iliyopita tulisimama katika aya ya 74.
Fala tadribu lillahi al-amthal inna Allaha ya'lamu wa antum la ta'lamun. Hivyo leo darasa letu litaondokea katika aya ya 75, kauli ya Allah, daraba Allahu mathalan abdan mamluka. Ukienda katika almunasaba, Sheikh Muhammad Sabun huwa anatusaidia kwa hilo rahmatullahi alayhi, kutuoanishia baina ya darasa lililotangulia na darasa ambalo tunaendelea nalo. Anatuambia almunasabatu, munasaba wa darasa lililotangulia na darasa letu la leo, au mafungamano ya madarasa mawili haya. Lamma dhakara taala, alipotaja mtukufu subhana katika darsa lililotangulia, safahata almushrikina fi ibadatihim lighairi llahi, usafihi na upumbavu wa washirikina katika kuabudu kwao, kupeleka utiifu wao, kupeleka unyenyekevu wao kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Aaqabahu, amelifuatiliza hilo Allah subhana bidhikri mathalaini au bidhikri mithlaini, kwa kutaja mifano miwili. Mifano miwili hii anayoitaja Allah, tawdihan libutulani ibadati al-awthani, kwa madhumuni mamoja tu ya kuweka wazi na kubainisha ubatili wa ibada za kuabudu masanamu ambazo washirikina wa Maka ndiyo ibada walizozichagua, na walipoulizwa walikuwa wanakanusha kwamba wao hawayaabudu moja kwa moja masanamu, bali wanayafanya wasila kuwaunganisha kwa Allah subhana. Ma naabuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, kimsingi sisi hatuwaabudu masanamu, bali masanamu na Allah yana mafungamano. Kwa hivyo sisi tunapitia masanamu hawa ili watusogeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akaukanusha mfungamano huo kwamba Mwenyezi Mungu hana mafungamano na makafiri au na masanamu. Kwa hivyo ametaja mifano miwili, tawdihan libutulani ibadati al-awthani, kwa madhumuni ya kuweka wazi na kuwabainishia wanadamu kwamba ibada za kuabudu masanamu, ibada za kuabudu mapango, ibada yoyote isiyokuwa ya Allah tabaraka wa taala, khalisatan lahu, ibada hiyo itakuwa ni batil. Masanamu ambayo la tadhuru wala tanfau, mwenye kuyaabudu hayamnufaishi na asiyeyaabudu hayawezi kumdhuru. Wala tastajibu wala tasmau, masanamu yakiitwa na muabudiaji wake hayawezi kujibu, wala tasmau, lakini hisitoshe hata kusikia hayasikii. Thumma dhakkara nnasa, baada ya mifano miwili hiyo Allah anawakumbusha wanadamu bibadhi ni'ami allati afadhaha alaihim, anawakumbusha baadhi ya neema ambazo Allah amewaneemesha wanadamu. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, kama mtakaa kuzihisabu neema za Allah hamuwezi kuzidhibiti. Allah tabaraka wa taala amewaneemesha neema nyingi. Miongoni mwa neema hizo anasema laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasula. Neema kubwa kwa waumini ni pale Mwenyezi Mungu alipompeleka Mtume Muhammad akawa mtume wa ummati Muhammad, mtume ambaye wakati mwingine makafiri wamepata salama ya kutokuadhibiwa na kuangamizwa kwa sababu tu bwana mtume anaishi katika maeneo yao. Maka kwa maasi iliyokuwa nayo, kwa dhulma iliyofanya kwa bwana mtume na Waislamu kwa ujumla wao, ilikuwa wanastahiki kuangamizwa. Lakini Allah anamwambia mtume wake, ma kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, hakuwa Mwenyezi Mungu mwenye kuwaadhibu makafiri wa Maka, pamoja na kwamba walikuwa wanastahiki waadhibiwe. Kinachofanya wapate salama ni kwamba wewe Muhammad bado ni mkazi wa Maka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawanusuru watu wa Maka na adhabu kwa sababu ya kuwapo Nabii Muhammad katika ardhi ya Maka. Hizo ni katika jumla ya neema. Kwa nini Mungu anawakumbusha neema zake? Anawakumbusha neema zake liyaabuduhu, ili hao wanadamu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni sababu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema alizowaneemesha na anazoendelea kuwaneemesha. Wayashkuruhu, anawakumbusha neema zake ili wanadamu waweze kumshukuru Allah kwa neema anazowaneemesha. Wayukhlisu lahu al-amala, na wakifanya ibada waifanye ibtighaa mardhati llahi, kwa madhumuni mamoja tu ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Anayeswali iwe ibtighaa mardhati llahi, anayefunga iwe ibtighaa mardhati llahi, anayetoa sadaka iwe ibtighaa mardhati llahi, anayekwenda hija iwe ibtighaa mardhati llahi. Hiyo ndiyo amri ya Mwenyezi Mungu katika Albayina, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina. Neno mukhlisina ndiyo ibtighaa mardhati llahi, wamshukuru. Wayukhlisu lahu lamala taiina, hali ya kuwa watiifu kwa Allah, munibina, wenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndiyo Allah anasema katika hiyo aya ya 75, dharaba Allahu mathalan, Allah mtukufu subhana amepiga mfano. Dharaba Allahu mathalan, Allah mtukufu subhana amepiga mfano abdan mamluka, mfano mmoja wa mtumwa ambaye anamilikiwa, yuko katika mamlaka ya bwana wake. La yaqdiru ala shay'in, hana uwezo wa chochote, hana mamlaka ya chochote. Waman razaqnahu, na mfano wa pili kwa huo mfano wa kwanza, anapiga Mwenyezi Mungu na mtu ambaye anasema tumemruzuku minna, kutoka mbele zetu, rizqan hasana, tumemruzuku riziki mzuri mzuri, fahuwa yunfiqu minhu, ikawa huyu aliyeruzukiwa ambaye ana mamlaka ya kujiendesha akawa anatoa baadhi ya hivyo alivyoruzukiwa na Allah, sirran, anatoa kwa njia ya siri, wajaharan, na anatoa kwa njia ya dhahiri. Hal yastauna, hivi watu hawa pande hizi mbili zinaweza zikawa sawa? Suala linaulizwa hapo na Allah tabaraka wa taala. Katika ukurasa wa nyuma hapo tuliomalizia darasa lililopita, chini kuna maneno ya al-Imam Ibnul Qayyim. Al-Imam Ibnul Qayyim anasema Allah tabaraka wa taala katika aya hizi ametaja mifano miwili. Falmathalu al-awwalu, mfano wa mwanzo, dharabahu linafsihi subhana, amejipigia yeye mwenyewe dhati yake, wal authan, na upande wa pili wa masanamu. Fallahu huwa almaliku likulli shay'in, hakuna shaka yoyote kwamba Allah ndiyo anayemiliki kila kitu, ndiyo aliyeumba kila kitu, ndiyo anayesimamia kila kitu. Maelezo yako katika taaliki namba 2 hapo chini kwa yule aliyo na sherhe. Likulli shay'in yunfiqu, Allah tabaraka wa taala anatoa kaifa yashau, anavyotaka mwenyewe, ala abidihi, kwa watumwa wake, kwa waja wake, sirran wa jahra, kwa siri na kwa dhahiri, lailan wa nahara, anafanya hivyo usiku mchana. Wal authan, na upande wa pili masanamu, mamlukatun, yanamilikiwa na wenye masanamu, ajizatun, masanamu hayana uwezo, la taqdiru ala shay'in, hawana uwezo wa chochote masanamu. Fakaifa yaj'alunaha shurakaan ilayya, suala linakuja, Allah anayemiliki kila kitu, Allah aliyeumba kila kitu, Allah anayeendesha kila kitu, Allah anayemhudumia kila kiumbe, ana uwezo, anatoa anavyotaka. Afananishweje Allah na Lata? Afananishweje Allah na Uzza? Afananishweje Allah na Manata? Afananishweje Allah na Suwaa na Hubal na wengine? Kwa ufupi, watu hawa hawawezi kufanana. Allah subhanahu wa ta'ala ni Bwana aliyo na uwezo, ni Bwana mwenye kumiliki kila kitu, lakini masanamu hayana usikivu, hayaoni, hayasemi, hawana uwezo wa chochote. Katika Suratul Ankabuti, Mwenyezi Mungu akiifananisha ibada mbovu ya washirikina, anaifananisha na nyumba ya buibui. Anasema wa inna auhana albuyuti labaitul ankabuti, kama kuna nyumba duni hapa duniani Ni nyumba ya buibui lau kanu yaalamun. Allah anasema natamani watu wangelikuwa wanafahamu mifano kama hii. Buibui nyumba yake hujenga baina ya kuti na kuti pale kati, hujenga baina ya nyumba na nyumba hapa kati, hujenga baina ya tawi na tawi hapa kati. Nyumba hii wakati wa jua buibui anapigwa na jua, hawezi kustirika na jua kwa sababu inakaa katikati. Nyumba hii wakati wa mvua ndiyo kabisa, hata cha kukunja hana, anangojea tu itamaliza wakati gani aanike. Kwa hivyo ibada ya kafiri haimsaidii duniani, haimsaidii kaburini, haitamsaidia akhera kwa Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuwa nyumba ya buibui haimsaidii mwenyewe wakati wa mvua wala wakati wa jua. Lau kanu yaalamun. Allah anasema natamani mifano hii watu wangelikuwa wanaijua na wanaizingatia, wakatafuta ibada itakayoweza kuwasaidia duniani, kaburini na akhera wanakokwenda. Na ibada hiyo si nyingine, ni ibada aliyoiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Dharaba Allahu mathalan, Allah amepiga mfano abdan mamluka, wa mtumwa aliyomilikiwa, la yaqdiru ala shay'in, mtumwa huyu hana mamlaka ya chochote, hana uwezo wa lolote, hawezi kuendesha chochote. Wa man razaqnahu minna rizqan hasana, na yule tuliyomruzuku mbele zetu riziki nzuri nzuri. Mfasiri anatuambia hadha mathalun, huu ni mfano dharabahu Allahu ta'ala linafsihi, ameupiga Allah kwa dhati yake, walil asnami, na kwa masanamu, allati ashrakuha maa Allahi jalla wa ala, masanamu ambayo washirikina wamemshirikisha nayo Allah subhana. Ay mathalu haulai fi ishrakihim, mfano wa washirikina katika ushirikina wao, mathalu man sawa, ni sawa sawa na mtu aliyolinganisha baina abdin mamlukin ajizin ani tasarrufi wa baina hurrin malikin yatasarrafu fi amrihi kaifa yashau, maa annahuma siyani fil bashariya, pamoja na kwamba huyu anayemiliki mali na huyu asiyomiliki mali wote ni sawasawa wanadamu hao. Walmakhluqiyati lillahi subhana, na wote ni viumbe wa Allah. Lakini fama dhannu birabbil alamina, ikiwa hawa hawafanani, mwenye nacho na asiyekuwa nacho, itakuwaje upatikane mfanano baina ya muumba, baina ya razik, baina ya mun'im, baina ya alhayyul qayyum na madude yaliyochongwa na wanadamu ambao ni ajizin? Huku ni kumvunjia heshima Allahu tabaraka wa taala. Ma qadarullaha haqqa qadrihi, hawakumpa hadhi Mwenyezi Mungu makafiri anayostahiki Mwenyezi Mungu kupewa hadhi hiyo. Ndiyo maana wakafika mahala wakatamka Mungu ana mtoto, kwa sababu hawakumpa hadhi Mwenyezi Mungu anayostahiki. Ukimpa Mungu kuwa ana mtoto, maana yake umeshamporomosha daraja. Maana yake nini? Mungu ana uhitaji kwa mtoto kama ilivyo mwanadamu anavyo uhitaji kwa mtoto. Lakini utakapozungumza Mungu ana mtoto, siku zote mtoto hufanana na mzazi wake. Kwa maana hiyo pia wamemshushia hadhi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumtangazia kuwa yeye ana mtoto. Ma qadarullaha haqqa qadrihi, hawakumpa heshima wale wote wanaosema Mungu anaye mtoto wa pekee. Tayib. Fama dhannu birabbil alamina haithu yushrikuna bihi ajaza almakhluqati, pale wanapomshirikisha Allah na viumbe ambavyo ajaz, duni zaidi, vina udhaifu zaidi. Fahuwa, yule mwenye nacho, yule mwenye mamlaka, yunfiqu minhu, anatoa kutokana na kile alichopewa na Mola wake, anatoa baadhi yake sirran, anatoa kwa njia ya siri, kama vile sadaka kuitoa kwa siri ni bora zaidi, zaka kuitoa kwa dhahiri ni bora zaidi. Kwa hivyo yunfiqu sirran, anatoa kwa siri. Na hapa Mtume ndipo alipotwambia sadaka bora kabisa ni ile ambayo itatolewa na mkono wa kuume, mkono wako wa kushoto usijue. Hii ni kinaya na fumbo, kwa maana ukitoa sadaka usiitangaze tena kuwatangazia watu ile kanzu anayovaa ile nimempa mimi, au ukamuona marikiti ukaanza kumuuliza maalim, vipi? Naam, ule muogo niliokuletea siku ile unapoa ule? Ulipoa eh? Ushanipa muogo kuwa wa uchungu ni moja ya sifa zake. Muogo kuwa wa uchungu au baridi, hizi ndiyo sifa za muogo. Usinikute marikiti ukaniuliza muogo niliyokuletea siku ile, unanidhalilisha. Allah anakwambia la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu riaa nnasi, mukawa sawasawa na mtu anayetoa mali zake lakini anataka watu wamuone, hana atakachokipata mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Wale wanaotoa mifuko mitano ya saruji wakatafuta Deutsche Welle, wakatafuta BBC, wakatafuta Sauti ya Amerika, wakenda mpaka idhaa ya Kiswahili ya Irani, siku hizi mpaka mitandao ya Afrika ya Kusini ione bwana mkubwa fulani anatoa mifuko mitano ya saruji. Madhumuni yake sio kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, madhumuni yake wale watu mwenyewe anaosema watu wake waone kwamba katoa mifuko 7 ya saruji, mbele za Mwenyezi Mungu hana chochote. Tumefahamiana? Tayib, fahuwa yunfiqu minhu, anatoa kutokana na hicho alichoneemeshwa na Allah, sirran, anakitoa kwa njia ya siri, wa jaharan, na anakitoa kwa njia ya dhahir. Ayunfiqu malahu fil khafai wal alaniya, anafanya hivyo ibtighaa wajhillah, kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu wa Islam. Mungu anauliza, hali yastawun, watu hawa watakuwa sawa? Mtu anayejiendesha mwenyewe. Kwa zamani tuseme taifa linalotawaliwa, taifa lililo katika ukoloni na taifa linalojiendesha lenyewe, lina mamlaka yake mwenyewe, lina maamuzi yake lenyewe. Mataifa mawili haya yanaweza kuwa sawa? Watu wenye akili wote lazima wajibu la yastaun, hawawezi kuwa sawa watu wa maaina mbili hizo, hawawezi kuwa sawa hata kidogo. Kwa hivyo washirikina hawawezi kuwa sawa na waumini, lakini masanamu hayawezi kuwa sawa na Allah tabaraka wa taala.
Ay hal yastawi alabidu wal ahraru alladhina dhuriba lahumul mathal fal asnamu kalabdi almamluki alladhi la yaqdiru ala shay'in wallahu ta'ala lahul mulku. Allah mtukufu ni wake yeye ufalme, na ufalme wa Allah hakupigiwa kura, ufalme wa Allah hakuchaguliwa na watu, ufalme wa Allah hakupindua mahala, bali Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio Al-Khaliqu, Mwenyezi Mungu mwenyewe Al-Maliku, Mwenyezi Mungu mwenyewe Al-Musarrifu, ni yeye Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo yeye ndiyo mfalme wa kweli, yeye ndiyo mfalme wa haki, yeye ndiyo mwenye mamlaka ambaye amri yake anataka itekelezwe. Tayib, kalabdi almamluki alladhi la yaqdiru ala shay'in wallahu ta'ala lahul mulku wa biyadihi rizqu, na riziki zote ziko katika mamlaka yake. Wa huwa almutasarrifu fil kauni, yeye Allah ndiyo mwenye kuendesha katika ulimwengu. Na katika jumla za Bwana Mtume, dua zake, katika jumla ya dua zake Bwana Mtume, miongoni mwa dua aliyokuwa akiipenda sana, ya muqallibal qulubi na ya musarrifal qulubi thabbit qulubana ala ta'atika, sarrif qulubana ala ta'atika. Dua hii Bwana Mtume alikuwa akiipenda sana, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala authibitishe moyo wake katika taa za Allah subhana. Na sisi kwa kupitia dua hiyo ya Bwana Mtume, kwa unyenyekevu kabisa tunamuomba Allah subhana azithibitishe nyoyo zetu katika taa zake. Tayib, yeye ndiyo almutasarrifu fil kauni kaifa yashau, kwa namna yeye Allah anavyotaka. Fakaifa yusawa, iweje palinganishwe bainahu wa baina al-asnam, baina ya Allah tabaraka wa taala na masanam, panalinganishwa kwa kigezo gani? Allah anaikamilisha Allah aya kwa kusema alhamdulillah ala albayani walkamal. Alhamdulillah, kila sifa njema zinamstahiki Allah, ni milki yake Allah, kwamba ameleta mfano huu, walio na akili wote wamefahamu. Ndiyo maana Allah anasema kwa kufahamu mlikofahamu, qulu alhamdulillah, semeni tunamshukuru Allah kutufafanulia mpaka tukaweza kuiona ibada ya haki na faida zake, tukaiona hasara ya ibada ya washirikina. Alhamdulillah, alhamdulillahi, kwa maana qulu alhamdulillah. Bal aktharuhum, bali walio wengi katika dunia, la ya'lamuna shukran lillah, hawajui kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Au la ya'lamuna, hawajui nini faida ya mifano anayoileta Allah subhanahu. Walio wengi hawamtambui Allah subhanahu wa ta'ala. Bal aktharuhum, bali walio wengi katika walimwengu, la ya'lamuna, ay shukran lillah, anayestahiki kushukuriwa ni Allah, ala bayani hadha almithal, kwa kubainisha mifano hii, wa wudhuhi alhaqi, na kuwa wazi ukweli na haki. Faqad dhaharatil hujjatu, imekuwa wazi hoja ya Allah, mithlu shamsi asatia, kama vile jua linavyong'ara, na hoja zake Allah ziko wazi. Anayetaka kuabudu masanamu aabudu tu, Anayetaka kuzini azini tu, anayetaka kulewa alewe tu, lakini hoja za Allah ziko wazi na zitakukinaisha kwamba Allah hana mshirika. Ukitaka kufanya balaa lako sawa. Dhulma ubaya wake Mungu kauweka wazi. Ukiamua kudhulumu sawa, Mungu anakuachia. Anamwambia mtume wake, kuna watu wameamua kudhulumu wapate kula, anamwambia dharuhum ya akulu wa yatamattau. Sawa eh? Dharuhum ya akulu wa yatamattau, waache kama wameamua waibe, wanyang'anye, ili mradi wao wale wanachojua wao ni kula tu, waache. Wayatamattau wayulhihimul amalu, na matarajio yanawapa nini? Yanawapumbaza. Yani washakuwa mwaka huu wanatarajia 2030 nitakuwa mimi pia. Hajafika 2030, yulhihimul amalu, 35 anaipangia yeye, nitakuwa tena mimi. Wayulhihimul amalu, Allah anasema fasaufa, watakuja kujua kwamba mipango hiyo ilikuwa muhimu, wakaacha kuiangalia mipango ya akhera, watakuja kujua. Lakini wakati wanapokuja kujua ni wakati wasio kujirekebisha tena. Yauma yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikra, kuna siku mwanadamu anakuja kukumbuka, lakini wakati anakumbuka hakumsaidii kitu kukumbuka kwake tena, kama jua ndio limeshazama. Sasa Mungu atujalie tukumbuke leo, Mungu atuwezeshe tuamke leo, maana watu wanasema wanasu niyam. Mungu atujalie tuamke, tujiandae na safari ya kukutana na Allah. Hoja za Mwenyezi Mungu ziko wazi, dalili za Mwenyezi Mungu ziko wazi, ukweli wa Mwenyezi Mungu uko wazi. Hakuna mtu yoyote anayeweza akasema mimi sijui kumpiga mtu bila ya sababu kuwa si haramu. Hakuna mtu huyo aweze akapatikana, lakini akiamua muache. Si anajiona yeye yuko pakubwa, yuko juu, muache, siku zake zinahesabika. Wangapi walikuwepo leo ukienda inawazomea mibono tu juu yao, au sio? Alhamdulillah, ndio Allah anashukuru, kwa maana anatuambia qulu alhamdulillah, semeni anayestahiki kushukuriwa ni Allah. Allah subhana, tunamshukuru kwa nini? Shukran lillah ala bayani hadha almithal wa wuduhi alhaqi faqad dhaharat alhujja mithlu shamsi sati'a walakinna almushrikina, lakini makafiri washirikina bisafahihim, kwa upumbavu wao, kwa ukafiri wao, wajahalihim, na ujinga wao, yusawuna baina alkhaliqi walmakhluq, wanalinganisha baina ya muumba na viumbe, walmaliki walmamluki, na wanalinganisha baina ya mtawala na watawaliwa. Mtawala ni Allah subhana, watawaliwa ni sisi viumbe vyake. Ana mamlaka ya kutuambia lolote. Tunakubaliana sote, mamlaka iliposema kila mmoja wetu awe na kitambulisho cha Mzanzibari, sote asiyekuwa nacho anakitafuta kwa vumba na udi, kwa sababu mamlaka imesema. Mamlaka imesema kila atakayekaa juu ya bodaboda au Vespa lazima awe na helmeti. Usipovaa helmeti ukikamatwa utashtakiwa. Watu wamenunua mpaka ya kuombea lifti. Kwa hivyo likulli malikin hima, kila mfalme anayo mipaka. Wa hima Allahi maharimuhu, Mungu mipaka yake yale aliyoyaharamisha, kashakwambia usifanye hili, usifanye, huna mamlaka tena. Tunakwenda pamoja. Tayib. Wa daraba Allahu mathalan, Allah amepiga mfano mwingine, rajulaini, wa watu wawili. Watu wawili hao, ahaduhuma abkam, mmoja kati ya hawa watu wawili ni bubu, la yaqdiru ala shay'in, hawezi kutamka chochote, hawezi kujishughulisha na chochote. Wa huwa kallun, na huyu bubu huyu amekuwa kama mzigo vile, ala maulahu, kwa bwana wake na bosi wake. Anasema Mwenyezi Mungu, aina ma yuwajjahu, huyu kallu huyu kokote anakoelekezwa na bosi wake, la yaati bikhairin, haleti jambo lolote la kheri, harudi na kheri yoyote. Wa daraba Allahu mathala rajulaini, Allah amepiga mfano wa watu wawili, ahaduhuma abkam la yaqdiru ala shay'in, hadha huwa almathalu thani, huu ni mfano wa pili, litafriqi baina alilahi alhaqi wal asnami albatila. Mfano huu Allah ameuleta kwa ajili ya kupambanua watu wote waweze kufahamu baina ya Mungu wa haki anayestahiki kuabudiwa wal asnami albatila. Qala Mujahid, hadha mathalun madhrubun lilwathani walhaqi ta'ala, mfano huu umepigwa kwa masanamu na kwa Allah. Falwathanu, wale masanamu, abkamun, ni bubu, la yatakallam, hawezi kuzungumza, wala yantiqu, wala hawezi kutamka, bikhairin, wala yaqdiru ala shay'in, wala hana uwezo wa chochote, bilkullia, liannahu, kwa sababu lile sanamu imma hajarun au shajarun na kadhalika, wa huwa kallun ala maulahu thaqilun alatun ala walihi au sayyidihi, ni mzigo kwa bwana wake. Aina ma yuwajjihuhu, kokote atakakomuelekeza, la yaati bikhairin, haleti kheri yoyote. Ay haithu ma arsalahu sayyiduhu lam yanjah, hafanikiwi fi masaahu, katika mizunguko yake. Liannahu akhrasu, kwa sababu kwanza ni bubu, balidun, alafu jitu lenyewe zwebwe, dhaifun, halina uwezo wa chochote. Hal yastawi huwa, anaweza akawa sawa mtu huyu mwenye mapungufu hayo, wa man yaamuru bil adili, na mtu ambaye anauamrisha wema, wa huwa ala siratin mustaqim, hali ya kuwa mtu mwenyewe yuko katika njia ya sawasawa. Watu wawili hawa wanaweza wakawa sawa? Nabii Muhammad yaamuru bil adili, na huwezi kuamrisha uadilifu kabla ya wewe mwenyewe hujawa muadilifu. Huwezi kuamrisha mema kabla wewe mwenyewe hujaamrishika na mema. Na hili ndiyo tatizo dunia yetu tunayokwenda hii. Hii dunia yetu tunasema mengi, rushwa adui wa haki, tunazungumza maneno kama hayo, lakini haya maneno hayana athari yoyote. Kwa sababu gani? Huyu anayesema rushwa ni adui wa haki, yeye mwenyewe alitoa kilo 5 za mchele. Yeye mwenyewe katoa kilo 5 za mchele, katoa upande wa kanga, alimpa mtu ambaye hajapatapo kumpa hapo kabla, na hakumpa tena baada ya kupata nafasi aliyokuwa anaitaka. Hii ni rushwa. Kwa hivyo ukimweleza mtu adui wa haki ni rushwa, anakusikiliza huku yanapita huku, hawezi kukuamini tena, kwa sababu wewe mwenyewe ndio mla rushwa namba moja. Na kwa maana hiyo ndio dunia imekwama. Imekwama dunia kwa sababu wale wanaokataza na kuamrisha Wao wenyewe hawakukatazika kwanza, wao wenyewe hawakuamrishika kwanza. Mtume alipokabidhiwa utume, kwanza aliambiwa mwenyewe iqraa, akasoma. Zikaja aya nyingine zikamwambia ya ayyuhal mudaththir qum faandhir, simama sasa ukhofishe. Lakini kabla ya hapo wanawazuoni wengine wanasema ilianza ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Unapotaka kumuamrisha mtu, unapotaka kumkataza mtu, kwanza amrishika mwenyewe, katazika mwenyewe, mpaka watu waridhike, huyu amekatazika na jambo fulani, kunikataza mimi mahala pake. Tunafahamiana? Lakini kinyume na hivyo, maneno yanasemwa mengi mdomoni, lakini hayatafanikiwa mpaka Mungu atakapoirithi mbingu na ardhi. Kwa sababu gani? Wanaosema sio wanayaamini yale waliosema. Tumefahamiana? Wa huwa kallun ala maulahu aina ma yuwajjihuhu, yule maulahu kila akimuelekeza, nendea upande huu, labda nenda pwani na wewe, labda nenda sokoni na wewe, la yaati bikhairin, harejei yule bwana na kheri yoyote. Hal yastawi huwa, anaweza akawa sawa huyo, wa man yaamuru bil adli, na mtu ambaye anaamrisha uadilifu. Uadilifu ni kumpa mtu haki yake anayostahiki, hata kama unamuona dhaifu kwa kiasi gani, hata kama unamuona mnyonge kwa kiasi gani, wewe uwe na mabavu ya kiasi gani, maadamu hiyo haki si yako, ifikishe kwa anayostahiki. Huo ndio uadilifu. Na kwa umuhimu wa uadilifu, Nabii Allahi Daud alayhi salam aliletewa kesi. Wamekuja vijana wawili, hawakumpa taarifa. Walipoingia katika ile mihrabu yake, wakamwambia rajulani khasmani ikhtasamu. Sio aya hiyo, inna hadha akhin lahu 99 na'ja, huyu ndugu yangu ana kondoo 99, waliya na'jatun wahida, mimi nina kondoo mmoja. Lakini la kushangaza, faqala kfilniha, nipe mie kondoo wako nitimize 100. Badala mwenye 99 angalau atoe 9 ampe mwenye mmoja na yeye awe na 10. Badala yake mwenye 99 anataka akamilishe hisabu ya 100. Maneno haya ukiangalia tu lazima useme laqad dhalamaka, huyu tapeli. Lazima useme hivyo, huyu ni mwizi, huyu ni dhalim. Bisuali na ajatika ila niaji, kondoo mmoja akuombe achanganye katika wake, inakuwaje? Basi vijana wale waliposikia maneno haya kutoka kwa Nabii Allahi Daud, wakaona au wamekwenda zao. Daudi akachekecha 99 kondoo kwa kondoo mmoja, akaona hapana, akamporomokea Mola wake. Alhamdulillah, wenzetu watu wema. Mwishowe ikaja aya inamweleza ya Dauda, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, wewe ni kiongozi, fahkum baina nnasi bil adli, waongoze watu kwa uadilifu. Hapa tulitaka kusomeshwa tu, sio Nabii Allah hakuwa mwadilifu. Kama tatizo la Nabii Allah lilikuwa wapi? Walipokuja watu wawili, mmoja katoa malalamiko, yule mwingine hajasikilizwa, kashatoa hukumu Nabii Allah Daudi, laqad dhalamaka, huyu hajamsikiliza. Kwa hivyo hata ikikujia kesi bwana mkubwa, hata mwingine anatoka kwa upande unayemchukia, msikilize. Huo ndio uadilifu, eh? Anasema subhana, hal yastawi huwa wa man yaamuru bil adli wa huwa ala siratin mustaqim, tena yuko katika njia ya sawa sawa. Wa huwa ala tariqi lhaqi wal istiqama mustanirun binuri lquran, anaongozwa na miangaza ya Qur'an. Na mtu yoyote anayeongozwa na miangaza ya Qur'ani hajikwai. Mtu yoyote anayeongozwa na miangaza ya Qur'ani hapotei. Mtu yoyote anayeongozwa na miangaza ya Qur'ani atafika salama anakokwenda, kwa sababu ndiyo njia, ndiyo taa aliyoileta Allah subhana ituongoze kuturejesha kwake. Tatizo liko hapa. Niliona hadithi Mtume sallama anasema itafika siku Qur'ani yenyewe itaondoka, itarudi kwa Mola wake. Alafu Allah aiulize hiyo Qur'ani, mboni umerudi? Itasema huko duniani sifanyiwi kazi, hakuna faida ya kukaa. Sasa wasiwasi yangu isiwe Qur'ani yenyewe ishaondoka ile uhakika na original, ikawa Qur'ani tunayosoma sisi sio ile iliyowaathiri akina Omar. Ushafahamu sijui eh? Huo ndio mtihani wenzetu. Qur'ani hii hii ilikuwa wakisomwa wanalia. Qur'ani hii hii ikisomwa kuhusu jambo fulani wanaliacha au wanalitekeleza. Kwa nini sisi inasomwa hatuathiriki chochote? Kwa nini? Tayib, yuko katika njia hiyo na nuru hiyo. Wa idha kana alaqilu, itakapokuwa mwenye akili, la yusawi baina hadhaini rajulaini fakaifa tamakkana taswiyatu baina sanamin au hajarin wa baina Allahi subhana. Basi inawezekana vipi mtu aweze kuleta taswiya, usawa baina ya sanamu na Allah subhana, ikiwa hawawezi kuwa sawa baina ya jitu bubu lililokuwa halina mawazo hata ukiliongoza haliongozeki, na baina ya mtu anayekwenda na miongozo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya zinaendelea subhana kuelezea uwezo wake. Walillahi ghaibu samawati wal ardi subhanahu wa ta'ala, yeye ndiyo anayehusika na ilmu za ghaib. Ilmu lghaibi muhusika wake ni Allah, ndiyo anayejua ilmu zilizofichikana. Aima ghaba anil absar fi samawati wal ardi wama amru saati, na halikuwa suala zima la kiyama ambalo makafiri wanalibaidisha na kuliona jambo la muhali, jambo lisilowezekana. Mwenyewe subhana anasema halikuwa jambo hilo illa kalamhil basar, isipokuwa kutokea kwake na ughafla wake na uharaka wake ni kama mpweso wa jito tulipwe, basi na kiyama ghafla tayari kimeshafika katika ulimwengu. Au huwa aqrabu, au kiyama kiko karibu zaidi kuliko hata huo mpweso wa jicho. Ay ma sha'anu saati fi sur'ati almajii illa kanadhratin sari'atin bitarafi alaini, kwa mpweso wa jicho. Bal huwa aqrabu, bali kiyama kiko karibu zaidi. Liannahu ta'ala yaqulu lishai'i kun fayakun, kuwa kinakuwa. Wa hadha tamthilun lisur'ati maji'iha, walidhalika qal, na kwa sababu hiyo ndio Allah anasema inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Uwepesi huo unasababishwa lianna Allaha, kwa sababu Allah mtukufu subhana ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu ni muweza. Katika Suratul Qamari anasema bali saatu mau'iduhum, wakorofi wote kiyama ndiyo alikio lao, watakuja kutambua. Bali saatu mau'iduhum Wasaatu adha wa amaru, kiyama sio jambo la maskhara, ni jambo lenye kuhemeza na kufadhaisha. Kiyama ni kichungu Waislamu na wanadamu. Innal mujrimina fi dhalalin wa suur, waovu watakuwa huko katika moto. Yushabuna, watakuwa wakiburutwa finnar, katika moto wa jahannama, ala wujuhihim, wakiburutwa kiusouso. Dhuqu massa saqar, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar wama amruna illa wahidatun, amri yetu ni moja tu, kalamhim bilbasar, kama ule mpweso wa jicho, kuwa kinakuwa. Inna Allaha, lianna Allaha tabaraka wa taala ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu Allah ni muweza. Ay qadirun ala kulli al-ashyai, ni muweza juu ya kila kitu. Wa min jumlatiha, na katika jumla ya hivyo vitu ambavyo Allah anaviweza, alqiyamatu allati yukadhibu biha alkafirun, ni suala zima la ujio wa kiyama, kiyama ambacho makafiri wanakataa ujio wake. Na kukataa tumesema mara nyingi kuna lisanul hali, kuna kukataa kwa maneno na kuna kukataa kwa matendo. Usizini, kuna moto, mtu anazini. Usilewe, kuna moto, mtu analewa. Usiue, kuna moto, mtu anaua. Usinyang'anye, kuna hichi, mtu anafanya. Huyu kiuhalisia haamini kwamba hayo yanayosemwa ni ya kweli. Huyu anakataa kwa hali yake, hakatai kwa maneno yake. Na wanasema wenye lugha yao, lisanul hali afsahu min lisanil maqali, hali ya mtu inajieleza zaidi kuliko hata ukimuuliza niambie kuhusu ukoje wewe, umekula leo. Akiwa na njaa ukimwangalia utamjua tu. Katika nchi zetu hizi ukiwakuta watu wamezeeka wana umri wa miaka 40, huwezi ukajua maisha magumu. Mpa umuulize, mbona umezeeka haraka, mamvi mengi wewe? Unaniuliza hilo wewe hujui. Yale manyasi yasipopata mvua hugeuka rangi ya njano, au sio? Mwishowe yakafanya yakakauka, lakini kama yakipata mvua. Na wewe na majani hamtofautiani shekhe, ukila vizuri utakuwa mzuri tu. Una miaka 60 utakwenda kutafuta mtoto mchanga uoe, wala hungoji kununua dawa za msikitini. Umefahamu ziko dawa za msikitini. Tayib, wallahu, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akiendelea kuelezea uwezo wake, akhrajakum min butuni ummahatikum, yeye amewatoa kutoka katika matumbo ya mama zenu. La taalamuna shay'a, hamjui chochote. Hakuja dereva wakati huo, hakuja rubani wakati huo, hakuja profesa wakati huo, wala daktari, wala hakuja mfalme wala tajiri. La taalamuna shay'a, hamjui chochote. Ay akhrajakum min arhamil ummahati la taarifuna shay'an asila waja'ala lakum sam'a. Lakini kwa fadhila zake Allah akakufanyieni vitu vinavyoitwa hawas, akakupeni usikivu, wal absara, akakupeni uoni, wal afidata, akakupeni nyoyo, la'allakum tashkurun. Amefanya hivyo Mwenyezi Mungu muweze kuona aliyoyafanyia, muweze kuyazingatia aliyoyafanyia, ili mufike mahala muweze kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin Faja'alnahu samian basira, nabtalihi faja'alnahu samian basira. Baada ya kumpa nyenzo hizo, tukamfanya mwanadamu huyu sasa awe na maamuzi yeye mwenyewe. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma hapo ushikiwi bakora, uhuru wako. Tayib, wajaala lakumus sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ay khalaqa lakumul hawas allati biha tasma'una, mnaweza kusikia, watubsiruna, mnaona, wataaqiluna, mnazingatia, litashkuru ala ni'amihi watahmaduhu ala alaihi, muweze kumhimidi Allah kwa neema zake alizowapa Allah. Alam yarau ila at-tayr, hawauoni uwezo wa Allah subhana, wakaona Allah ana uwezo wa kila jambo kwa kumwangalia ndege. Ila tairi, ndege musakharatin, ambao wamedhalilishwa, wanatii amri za Mola wao, fi jawi samai, katika anga ilo baina ya mbingu na ardhi. Hadha min aladillati ala qudrati llahi ta'ala, na huu nao ni mfano wa kutusogeza kuona uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa wahadaniyatihi. Wal maana alam yushahidu, kwani hawaoni at-taira, kumuona ndege, mudhallalatin litairan, amedhalilishwa awe akiruka, anadhalilishwa awe akiruka, fi dhalika alfadai alwasi'i, katika anga hilo lenye nafasi, baina samai wal ardi. Ma yumsikuhunna illa Allah, kwa uhakika sio mbawa zake ndege wala sio manyoya yake ndege. Na kwa maana hiyo, nenda katika ndege wanayotengeneza wanadamu, sio ubora wa injini zake, sio ubingwa wa kapteni, sijui rubani wake, bali ni Mwenyezi Mungu ndiyo anayezifanya zitembee kule na zishuke salama, ni Allah subhana. Hizo zote ni neema zake Allah tabaraka wa taala. Ma yumsikuhunna illa arrahman, hakuna anayezizuia zisianguke hizo au hao ndege wasianguke isipokuwa ni Rahman. Na ameliita jina hili hapa kwa sababu ya rehma, Vinatembea videge hivyo, yanatembea madege hayo kwa sababu ya rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake na viumbe wake. Hizo ni rehma zake Mwenyezi Mungu. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yu'minun, katika yote hayo pana dalili nyingi tena za wazi kwa watu walio na imani, watu wenye kumtambua Allah wanapata dalili kwamba hapana, tunaishi kwa fadhila za Allah, tunaishi kwa neema za Allah. Elimu tulionayo imetoka kwa Allah, mali tulionayo imetoka kwa Allah, ufalme tulionao umetoka kwa Allah. Bila shaka anastahiki tumshukuru Allah. Inna fi ma dhukira, inna fi ma dhukira la ayatin dhahira, kuna dalili za waziwazi, wa alamatin bahira, na kuna alama zenye kuhemeza, ala wahadaniyatihi ta'ala, juu ya upweke wake Allah aliyetukuka, liqaumi yusaddiqun, lakini kwa wale watu wenye kusadikisha, bima jaat bihi rusulullah, kwa yale waliokuja nayo mijumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ya Allah, Allahumma ya Rahmanu ya Rahim, nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ya muqallibal qulubi wal absar, thabbit qulubana ala ta'atika. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamna warhamhum kama rabbawna sighara Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.